Na sasa tuelekee kule kaunti ya Bungoma ambako gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka amewafuta kazi baadhi ya maafisa wakuu waliosimamishwa kazi kabla hatamu yao kukamilika kutokana na utovu wa maadili. Wawili hao walihudumu kama naibu katibu na katibu wa kaunti mtawaliwa katika serikali iliyopita chini ya aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati. Lusaka sasa anawataka maafisa wa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kuwachunguza wawili hao kutokana na tuhuma zinazoandama za ufisadi.
Court heard their petitions and rendered its decision on 23rd March 2023, whereby the petitions were dismissed as against the county government of Bungoma and myself. I therefore proceeded to form the disciplinary committee to hear the county secretary, deputy county secretary, the county attorney, and the five chief officers that were serving interdiction. On 11th and 12th July 2023, the two officers, county secretary and deputy county secretary, appeared at Mabanga and caused disruption of the disciplinary proceedings, making it difficult for the committee to carry out its mandate. Despite the earlier acts of gross misconduct, the officers have remained adamant and cooperative and unwilling to be heard. This is unprofessional, uncouth, unacceptable, and contrary to the requirements of Chapter 6 of the Constitution of Kenya 2010 on leadership and integrity, Article 10 on the national values and principles of governance, and Article 232 on values and principles of public service. These acts amount to gross misconduct and insubordination.